Ni juz'u min ajzai at-tafsir, ni sehemu ndogo tu miongoni mwa sehemu nyingi za tafsiri ya Qur'an. Kwanza, tafsiri ni nini? Ma huwa tafsiru? Definition za tafsiri au taarifu za tafsiri ni nyingi kwa wanachuoni. Wako wanaosema at-tafsiru huwa tabyinu biljumla, tafsiri ni kuweka wazi aljumlatul mubham, jumla iliyofichikana. Hii ni definition ya kwanza. Lakini wako wanaosema tafsiri pia vile vile ni tafsilu amma urida fil maana, ni kuchambua kile kilichokusudiwa katika maana. Hii nayo ni definition nyingine. Nisizame sana kwa sababu ya muda. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, Allah tuambia mwezi wa Ramadhan ndo mwezi ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani mwa Qur'ani, hudan linnas, kana kwamba Allah tabaraka wa taala anatueleza illatu inzali alquran, illa maana ya kuteremshwa Qur'an, hudan linnas, hii kana kwamba ndo illatu inzali alquran, hali ya kuwa hiyo Qur'an hudan linnas ndo uongofu au mwongozo linnas. Walam yaqul alquran hudan lilmuslimin au hudan lilmuminin, wa innama qala hudan linnas. Na Qur'an, maneno ya Allah tabaraka wa taala haya kutuambia hii Qur'an ni uongofu tu kwa Waislamu tu au kwa waumini tu. Hapana, imetuambia hudan linnas, hali ya kuwa Qur'ani imebeba uongofu wa watu wote duniani, wawe Waislamu wasio Waislamu, muda kushakuwa ni nas, wataongozwa na Qur'ani, na imebeba Qur'ani imebeba life yao nzima, maisha yao nzima yote, hudan linas. Lakini wabayinati min alhuda, na hali ya kuwa pia imebeba Qur'ani vibainifu, wabayinati, sio wabayinat, wabayinati kwa wale wanafunzi kama mimi, hali ya kuwa imebeba bayinati, viwazi vingi. Bayinati ni vitu ambavyo vimefunguliwa baada ya kushakuwa vimefungafunga, Qur'ani imekuja ikavifungua bayinati, na sio kimoja. Kwa hiyo imefungua vitu vingi ambavyo vimefichikana fichikana. Tena hiyo bayinati ikaja mini ya sio ya tabiini, ikaja mini ya tafsiri au ya tabyini kwa wanachuoni wengine, minal huda. Hii bayinati katika vitu gani? Minal huda, katika hiyo huda ambayo ndo linnasi. Kwa hiyo imekuja kubeba bayinati minal huda, min ya tabyini, sio ya tabiini. Wal furqan, na upambanuzi wa vitu. Furqan ni kukiweka kitu wazi, hadha halalu, hadha haram, hadha haqqun, hadha batil, hadha lihadha wa dhaka lihaka. Furqan. Faman shahida minkum shahra, kisha akasema atayeshuhudia miongoni mwenu nyie ashahara, au atakayehudhuri, faman hadara, atakayehudhuria katika Fi baladi alladhi, katika mji ambao halla alhilalu, mwandamo wa mwezi wa Ramadhani umepatikana, halafu akahudhuria yule. Labda hapa kuna swali la kiuchokozi, ma maana shahari? Shahari ni nini? Ashahru majmu'atu min al-ayyami tahtawi 29 ila 30. Shahari ni mkusanyiko wa siku 29 au 30. Kinyume na hapo sio shahari. Sasa nikuulizeni, wewe na mimi, nani aliwahi kushuhudia mwezi? Yaani hizi siku 30 zote kwa wakati mmoja? Kuna masomo hapo. Maana yake nini? Faman shahida minkum yawman yawman hatta tamala shahru, atakayeshuhudia miongoni mwenu nyie siku moja ya pili mpaka zikakirieti siku 29 au 30, faliyasumu, afunge. Waman kana maridan, sitaki kwenda indifu sana kwa sababu ya muda na mimi sio msemaji. Na atakayekuwa mgonjwa au ala safari au akawa yu safari. Kuna jumla tumahadhusha hapa nyingi, anse faida. Kuna jumla zilizo na wakati mwingine jumla inaondoshwa ili upate kukadiria wewe unachokitaka, muda ukishakuwa kitaafikiana. Faman kana minkum marida, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safari, au akawa yu safarini, falyakul, ruhusa ale, waliyashrabu, na anywe, thumma yuidu, kisha atakuja kurejesha huko, faidatu min ayamin ukhra. Lakini kuna jumla imeondoshwa hapa, au faman kana minkum maridan au ala safari rukhisa lahu an yaakula wa an yaftira thumma yuidu, kisha aje arejeshe, idha stataa, atakapopata uwezo, kama alikuwa na afya mgogoro, au idha ada min baladihi, au atakaporejea katika mji wake baada khurujihi min asafari, faiddatun min ayamin ukhra, aje kurejesha min iddatu, idadi ya siku alizokula, min ayamin ukhra, min ayamin ukhra, baada intihai Ramadhani. Kisha yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Kwa nini Allah alitoa ruksa kwa mwenye dharura kula? Allah akasema yuridu Allahu bikum al-yusra, na Allah akusema arada Allahu bikum al-yusra, ameleta yuridu. Yuridu ni fi'lu mudhari, wa fi'lu mudhari tulivyosomeshwa na mashehe zetu yufidu ala al-istimrari wa tajaddudi, ni fi'lu wakati uliopo na endelevu, yani kuanzia zama hizo mpaka na sasa na watakaokuja baada yetu. Yuridu Allahu bikum al-yusra, anakusudia Allah kwenu nyinyi al-yusra, nafuu na wepesi, wala yuridu bikum al-usra, na wala hakusudii na wala hapendi al-usra, kutudhikini. Ndo hapo utajua tabia ya Qur'ani pia vile vile ni tabia inaendana na mfumo wa maumbile ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu sometimes anakuwa na changamoto, kwa sababu Qur'ani tabia inaendana na maumbile ya mwanadamu. Qur'ani ikamwambia ukiwa na changamoto hii fanya moja mbili tatu, baada ya kumalizika changamoto utarudi kwenye uhalisia na tabia zako za kimaumbile. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda, na kisha kamilisheni nyie al-idda, kamilisheni idadi ya siku za Ramadhani, kama ni 29 kama tulivyofunga, au kama ni 30 wa halumma jarra, basi zikamilisheni. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah, mkisha kukamilisha ida, na ndo kiashiria cha kumalizika kwa Ramadhani na kuingia kwa Eid, kwa Shawali. Walitukabbiru Allah, Allahu akbar, Allahu Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hakadha walitukmilu al-idda walitukabbiru llaha ala ma hadakum, mumkabirishe Allah ala ma hadakum, yani kama hadakum. Maanake hii ala imekuja kwa maana ya bimaana, maanake alhuruf tatanawabu kama tatanawabu dhuruf, bimaana kama hadakum. Kwa hiyo ilikuwa ije ni kafu hapa kama hadakum, lakini ikaja ala, fastanaba ala alkafi, kama hadakum wala'allakum tashkuruna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.